Na subiri, mambo ni mengi mjini.
Basi ulikuwa umenipania, interview yako si ya kuja kunisupport, kuja kuniuliza maswali.
So na kusindo huku kuna kusupport naye jamani.
Mungu wangu.
Hongera, lakini pamoja na kwamba nilikuwa najiuliza, nilikuwa napitia pitia kwenye masnap huko Instagram nikaona Uncle T kaposti. Kama unavyojua sisi kwenye mitandao mara nyingi bana tunakuwa tunazunguka zunguka kuangalia kitu gani kinaendelea. Niliona nikutana na post ya Uncle T akasema kwamba bana Nai kaenda kunisupport, kaenda kumsupport Uncle T nywele ya milioni 9. Nikasema ndo hii nywele hii ambayo pia ninaiona hapa, ndo dadi kanunua au
Jamani, this hair sema tu sijaichana chana na umenikuta niko na kazi. Ni nywele ya nilinunua kwa Uncle T.
Ni kweli milioni 9 hii nywele?
Ilikuwa ni milioni 10 lakini akanipunguzia milioni 9.5. Nikamwambia wewe usinisumbue, nakupa milioni 9 utanidai 500,000. Mpaka leo sijamalizia. Nimeingilia huko nikatokea huko. Yeah, ni milioni 9 ya hii nywele.
Milioni 9.
Ja, mbona mara ya mwisho amemuuzia Nandy nywele milioni 11, Zuchu kanunua nywele ya milioni 16. Ni kawaida. Sema unajua tu sisi wa Tanzania tunashtuka kwa sababu sijui, lakini hizi nywele ndo bei yake. Yeah. Yaani hasa maigizo. Yeah, sio maigizo. Yeah. Na ndio maana pia sikutaka kuposti, sikutaka kuzungumzia, sikutaka kuonyesha kwamba nimenunua nywele ya bei fulani kwa sababu tutatengeneza attention ya maswali. Yeah.
Yaani milioni 9 yote ulitoa pap yote.
Si wanalipa kwa kadi, nililipa tu kwa kadi.
Okay.
Yeah, nilicharge.
Jamani jamani. Tajiri Nai.
Mama nichane nywele yangu mimi.
Milioni 9 jamani hii na nusu kasoro 500,000, lakini pia nywele inauzwa milioni 10, si ndio?
Hii nywele ilikuwa inauzwa dola 3,000 kama 800 I think. Hebu ngoja. Alinitajia kwa dola, nikamwambia ndugu yangu, hebu usinitajie mambo yako ya dola, nitanichanganya. Yes, umeona 9,907,500. Yeah.
75. Jamani, kumbe haya mambo yanawezekanaga na mjini mimi nasikia sikia tu.
I'm telling the truth. Kuhusu nywele za Twalibu ni low baby hair na ni nywele ambayo akikwambia nywele nimemuuzia Nandy milioni 11. Naona Nandy kanunua nywele ya milioni 11. Mimi sikupinga kwa sababu na uhakika na nina ushahidi na ninajua. Niliona Zuchu kanunua ya milioni 14, 16 sikumbuki. Lakini is it true? Yani ni kweli kabisa.
Kwa hiyo kumbe zile mnazosema kwenye interview bana hii nywele milioni 10 na kitu ni kweli?
Mwanzo watu walikuwa wanaongopa kwa sababu ilikuwa ni uongo, hamna mtu Tanzania anayeuza nywele bei hiyo. Lakini sasa hivi hiyo nywele ana hizo nywele za bei hizo anauza Uncle T. Na ni mtu akienda pale kwa naye anakuambia kabisa kwamba mimi nywele zangu nauzia wanawake ambao wanaweza kununua nywele. Ukiwa unaweza huwezi kupata nywele ya milioni 1 sio ya 500,000 huwezi kupata. Yeah.
Na siku hiyo unaenda kwa Uncle T ulikuwa peke yako, ulikuwa na yule daddy?
Nilikuwa na mdogo wangu.
Basi nikajua ulikuwa na daddy, labda ndo katoa kadi akachanja.
Hana, no, dadi wangu haishi Tanzania.
Anaishi Dubai.
Hapana.
Bwana.
Haishi Tanzania, haishi Afrika.
Anaishi nchi gani?
Anaishi nchi tu za huko mbali.
South Africa ni China.
Hapana, wewe. China. Mimi China nilipata biashara tu.
Ujerumani.
Sijui lakini haishi Tanzania. Na nampenda sana, yani da. Ndio hivyo tu basi.
Mara mwisho umewasiliana naye lini?
Jamani, unataka kuanza kunikumbusha machungu mimi hapa nina stress za mapenzi.
Maybe atakuwa amekutext ya kuangalia.
Hapana.
Sema madadi mjini wanatupiga bao sisi jamani.
Kwa nini? Kila mtu na choice yake, Roger. Mbona kuna wadada wengi tu wanadate na vijana. Akiona vijana anapenda. Siwezi kusema si date au sijawahi kuwa na mahusiano. Lakini mimi sipendi, mimi kwa sababu tayari ni matured. Yaani mimi ukinikuta na kijana, yaani hiyo ni uongo, atakuwa ni kakaangu au shemeji yangu. Yaani mimi from my heart napenda mwanaume ambaye ninaweza nikamuita dad na yeye anaweza akaniita daughter. Sasa mimi sijapataga, baba yangu alifariki katikati, kwa na miss sana upendo wa baba. Yeah.
Ndio maana kama udate watu wazima.
Kwa sababu mimi naona it's better watu wazima kwa sababu ni mature, yani hawezi, yani ni daddy. Yani unajua ukizungumzia daddy, baba na kaka ni vitu viwili tofauti.
Si unanielewa? Wewe ukiwa na baba yako na kaka yako unamfuata nani akushauri? Kaka yako, babako? Tuanze na wewe Roja.
Swali gani hilo wewe?
Nakuuliza.
Na mimi nashukuru sana nipiga story na wewe, lakini twenzetu store.
Mimi pia nawashukuru na wateja wangu. Mimi jamani, wateja wangu nawapenda sana, kwa sababu wateja wangu ni watu ambao, kuna watu wengine unajua wapendagi sana kujulikana. Anaweza akaja hajasnapiwa. Si unanielewa? Hataki kusnapiwa hivyo. Kwa hiyo mimi na watu wengi na nawashukuru sana jinsi ninavyotangaza biashara yangu na watu wangu. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Okay.
Yeah.
Sawa. Safari hii tunaenda wapi baada ya China? Maana sasa hivi wewe mtu wa kupapatu, mara Uturuki, mara Dubai, mara South Africa, mara China. Safari tunaenda Ujerumani au? Tukachukue madhara kama madhara.
Kokote kwenye fursa ya kazi ya kibiashara ambayo inaweza ikaniingizia hela, mimi nitaenda tu.
Okay. Sawa. Nai, kabla tujamaliza, mimi natamani sana ummotivate mdada ambaye pia anamwangalia Nai leo kwenye mitandao, anatamani kuwa Nai. Labda pengine anamuona Nai amefika hapa, jambo imekuwa rahisi leo tumemwona Nai ana Nai store. Tummotivate kijana ambaye pia anakutizama sasa hivi.
Mimi nachoweza kummotivate mtu, upambanaji tu. Ukiwa una vision, unajua kila mtu Mungu amemwandikia kitu chake. Mwingine amemwandikia utasoma utakuwa profesa, mwingine utahangaika lakini utakuja kuwa mfanyabiashara. Mimi sikutegemea kuwa hapa nilipofika. Nina ndoto za kuwa zaidi ya hapa nilipofika. Lakini kipindi niko nyuma nilikuwa na struggle kuweza kufika hapa nilipo na zaidi ya hata nitakapokuwa hapa. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni kukua, ujue vision yako ni nini, unataka nini, unataka kufanya nini. Focus na kile kitu ambacho unataka kukifanya, unakiwish. Muombe Mungu, wekeza muda wako, wekeza nguvu yako, muombe Mungu. Vijana wengi mbona wanafanikiwa, tunaona wametoka kwenye maisha ya kimaskini sana. Kwa hiyo kila kitu kinawezekana. Pambana, fanya kazi, muombe sana Mungu. Hicho ndo kitu kikubwa sana. Muombe sana Mungu azidi kukupa akili ya kufunguka, leo ufanye hichi, leo ufanye hichi, ya kulinde, yani hivyo. Kwa hiyo kila kitu kinawezekana. Kwa hiyo kitu cha msingi kikubwa sana, usikate tamaa.
Na usitoke toke sana.
No, labda wengine wanatoka ndo wanapata hela huko.
Sasa kwa unaenda kupataje kule?
You never know.
Ukitoka unapata hela?
Maybe mimi sitoki. Me, I don't go out. Mi ni nyumbani, nyumbani as you know, ofisini. Sitaki tamaa wala.
Wanakupigia simu lakini mashosti, njoo Nai tuko 245 mara ile.
Mi huwezi kunipigia simu njoo. Labda kuwe kuna event imealikwa ndo you can call me. Nai, habari salama. Oh, kulikuwa kuna event tumeandaa itatokea next week. Okay sawa. Lakini tu eti vibe, oya mwanangu uko wapi njoo, huwezi kuniita hivyo. Mimi na mambo, I have many things to do.
Umewapangusa watu wa hivyo eh?
Kwa sababu sasa yale magrupu, nikwambie kitu, kwenye ukuaji kuna foolish age ambayo mtakuwa mnapigana, oya kwa leo wapi? Kidimbwi, leo wapi? Hiyo stage mimi nishavuka. Enzi zile, unakumbuka eh? Enzi zile na mashoga zangu fulani. Muda wote mnakiwacha kila siku klabu, lakini sasa hivi I can't kwa sababu ni kwanza nawaza nikitoka, kwa mfano nikitoka leo asubuhi nitaamka na hangover, ofisini nitafika saa 7, nimekosa hela ngapi? Huko umetumia hela unakuja kukosa hela. Kwa hiyo kwa kijana yote anayepambana, ambaye ana vision, ambaye mpambanaji, hawezi kuwa na vitu hivyo. Ni wachache sana wanaofanya hivyo, labda ni wenzetu wana hela, wana enjoy. Sisi bado tunapambana.
Mnyama mkali Nai official, Nai store. Twenzetu store huko bwana, tukaone kweli hii Nai store yenyewe ni kweli. Maana kuna
Mizigo ya kwanza mmeishoot.
tumeshuti bwana, njoo njoo njoo.
Umeona?
Bana.
Umeona mizigo yote hii. Hii mingine haijafunguliwa. Hii mingine imefunguliwa na viatu, mingine ndio hiyo, mabegi, maboksi, mamifumo ndo tuseme. Kwa hiyo we good, mashallah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Hongera sana.
Nashukuru sana.
Nimependa ofisi na store. By the way, kumbe ile kauli ambayo pia alisema Diamond juzi, anatamani kuwa tajiri namba 1 duniani.
Yeah.
Hivi vitu vinawezekana.
Vinawezekana Roja, why not? Vinawezekana.
Okay.
Yeah.
Sawa. Lakini vinawezekana kweli Kwa nywele.
Ngoja nikwambie kitu. Ngoja nikwambie kitu. Hebu kwanza endelea kuuliza. Umesemaje?
Yaani kumbe vitu vinawezekana kwa ndio maana mimi naamini maneno yako kwa sababu hata pia kumbe hata nywele ya milioni 9 tu leo hii tumeweza kununua, naye ambaye ilikuwa namjua mimi kipindi kile leo anaingia
Kata nywele tu. Short kama loja.
Nakumbuka enzi za kutia bridge.
Kiblaki kwa mbali.
Wei moja ndefu mpaka kichogoni.
Ina ya hatari sana. Inawezekana. Inawezekana sana. Yeah.
Okay.
Kwa hiyo hiyo kauli ya Platinum mimi naona ni sawa na Mwenyezi Mungu atamfanyia wepesi.
Okay.
Yeah, of course, kwa sababu hapo alipo tayari, sitaki kusema vibaya nikaonekana kwamba labda napendelea sana, nampenda sana Diamond, lakini kwa Tanzania msanii namba 1 mwenye hela na mwenye investment kubwa ni Diamond Platnumz. Unakubali unakataa?
Mimi ni sijui.
Naonekana namsifia, nije niambiwe namsifia sana, lakini kweli
Wewe unaona kama Diamond ni msanii namba 1 mwenyewe?
sasa si tunaona jamani. Hey, Diamond
Wewe unajua akaunti yake ya benki?
sijui kuna Forbes au hamna Forbes au hujui sasa hivi ana bilioni ngapi?
Mimi sijui.
Kafuatilie. Kafuatilie. Lakini mimi naamini hivyo, sijui, nimesema tu, lakini anaweza kuwa tajiri namba 1 duniani.
Sawa, Nai. Mtu ukimsikia Nai ana biashara yake anayofanya hii, labda ameweka kama kigezo, na ukamsikia anasema Nai yule tu mdangaji, utamjibu nini?
Siwezi kumjibu. Nishafikia stage ambayo sina muda wa kujibishana na watu. Natakiwa kufanya ni kazi. Wewe si umekuja ofisini kwangu leo? Si umepaona? Kuna mnyamazi.
Kuna nini?
Sasa hivi vitu nitakuwa nimeleta vya nini? Vya ku show off tu au?
No, sio show off, sisi tunamdhihirishia kwamba jamani Nai sio mtu wa mchezo mchezo.
Nai sio mtu wa mchezo. Mimi nafanya kazi. Mimi nafanya kazi. Mimi naenda kufunga mzigo mkubwa sana. Yaani nikikuhesabia mzigo wa nilioenda kufunga, wa bei nilioenda kufunga. Acha tu. Acha tu.
Napiga hesabu hapo, nataka nimalizie.
Tuache, tuache. Tuache hapa tu saizi na invoice ya nanili, ya nini? Ya mizigo hii iliyokuja. Let me show you. Alafu ndo utajua kama watu wanafanya kazi au hawafanyi.
Okay.
Mizigo yangu mimi nimetuma na ndege, iliyokuja imekuja na ndege. Hii hapa. Jaba Solution dola 3188. Kwa hiyo 2000, yes, mara 3888.
US dollar hiyo.
Milioni 11. Hii hapa. Ya kulipia nini? Mzigo, invoice hii hapa.
Pia mzigo.
Jaba Solution naye hii hapa. Kwa sasa kama ana mtu atakapofikiria atajua mwenyewe nalipia mizigo hiyo. Hiyo sio ya kununua mzigo, ni ya kulipia mzigo kwenye ndege. Of course.
Kwa hiyo bado hapo hujanunua,
Hapo nishanunua, haihusiani. Hiyo ni kilo za ndege. Umeelewa?
Bado nauli.
Bado nauli ya kwenda na kurudi, alafu nilipanda Emirates jamani. Sasa hivi nataka nipande ya Tanzania. Niache utamu wa ya Tanzania, nikienda tena China nitapanda ya Tanzania.
Okay. Ulikata goli tayari bei gani nauli ya China?
Angalia kwenye mitandao wataona.
Sasa nataka ya kwako.
Sasa siwezi kusema kila kitu.
So, labda ulikata business class.
No, mfanyabiashara unapokuwa unaenda sehemu kufanya biashara huwezi kukata business class. Sasa business class mpaka milioni 11.
Kwa hiyo ukukata hiyo.
Sikukata business, nilikata tu economy.
Bana, mimi nimefurahi. Nimefurahi.
Unaona mizigo hii. Invoice hapa. Na hapa nikatuma. Hizi hapa invoice. Kwa hiyo kila kitu kina ushahidi wake.
Na evidence, yes. Mimi nimefurahi naye, nimependa ofisi, nimekuona, it's been long time hatujaonana.
Long time, it's been a long while.
Yeah. Nimefurahi pia.
Bana, kama unatamani pia kufika dukani kwa Nai Store hapa maeneo ya Sinza Mori karibu na Wanyama Hoteli. Unaweza ukaenda kwenye Instagram yake pale ukachukua namba yake ukampigia, na mizigo yote kutoka China tayari imeshafika kwa wateja ambao pia mnatamani kuweza kufika hapa. Mzigo ni wenyewe. Mimi kwa macho yangu nimeshuhudia.
Ehe, yani umeona pochi quality, viatu quality, nguo na nguo zetu si hazifanani. Umeona kama hii gauni bongo nimeishusha mimi tu.
Hebu simama kwanza wakuone.
Na siku hizi navaa kiheshima sana.
Na Nai umenenepa na nyama zipo.
Ah, Mungu anasaidia. Sikuzaliwa nini mimi
Unaiona kwanza nywele, emgeuka naye, emgeuka.
Hapo nataka kunirudisha kwenye mambo ya mjini. Mimi siku hizi nimeacha mambo ya
Sio mambo ya Brazil hair.
Hapana, hii ni low baby hair, yani nywele ya mtoto. Hii ni nywele ya mtoto.
Ambao bei yake?
Soma, kwani mimi nilikwambia si ndio umekuja
No, unataka mara mwisho tena bei yake?
It's all about Uncle T.
Milioni 9.
Na mimi sikutaka kusema, yeah, sikutaka luxury.
Low baby hair.
Hii ni nywele luxury.
Bwana.
Yeah.
Hatari.
Yeah.
Bana, tumepiga story na Nai Official, mnyama mkali. Unaweza kufuata pia kwenye Instagram yake pale Nai Store, ukaangalia mizigo ambayo pia ameileta.
Yes.
Roger Mastory, mwenye mastori yake ni
Sema huyu mwanangu sana. Mbona usemi nilipokuwa na kushauri na kupa moyo mpumbavu wewe?
mnyama.
Eh? Huyu alikuwa DJ huyu. DJ wa redio.
Umeamua kunishushua na mimi.
Huyu alikuwa DJ, muda mwingine alikuwa na mawazo anajifungia ndani. Ah, jamani naambia ndugu yangu, muamini Mungu.
Bwana bwana.
Umeona alipofika saizi kitambi tu. Unakivalia suruali za kitambaa.
Bana, next time.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapo.